Eneo la mahusiano, kufanywa upya katika eneo la mahusiano. Hapa ndipo ninapokaa sasa kuzungumza habari ya mahusiano katika maeneo makuu matatu. Na eneo la kwanza linalohusu mahusiano ni mahusiano ya muhimu sana kuliko mengine, mahusiano yetu na Mungu wetu. Amina. Mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Ina maana ukiondoa mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu hakuna uamsho. Yaani ule uhusiano wako mzuri katikati, kurejeshwa, kuuishwa kwa uhusiano wako ukawa ni mzuri katikati yako wewe na Mungu, hapo ndipo tunapoita sasa huo ni uamsho. Sasa uhusiano huo na Mungu unaguswa katika maeneo makubwa matano. Hivyo ndivyo vitu vikubwa vitano ambavyo vinajenga yale mahusiano. Inajenga yale mahusiano. Na mpaka sasa tuliona kitu cha kwanza, mahusiano katikati yetu sisi na Mungu yanajengwa katika kitu cha kwanza. Katika kitu cha kwanza hayo mahusiano yanajengwa na kitu kile cha kwanza kabisa ambacho nilikiongea juzi, ni kupitia kwenye mawasiliano ambayo ni maombi. Kwa hiyo mawasiliano ambayo ni maombi. Jambo la pili ambalo linajenga mahusiano ndicho ambacho nilikizungumza jana, ni juu ya habari ya ibada. Juu habari ya ibada. Sasa leo nataka niende kwenye kile kitu cha tatu ambacho kinachojenga mahusiano yetu na Mungu wetu. Nacho ni kutii, ni kulitii neno lake. Yaani kulitii neno lake. Kulitii neno lake. Uhusiano na Mungu katika kulitii neno lake. Na andiko ambalo linatuongoza mahali hapa ni Yohana Mtakatifu sura ile ya 4 ule mstari wa 34. Yohana sura ile ya 4 ule mstari wa 34. Hapa Yesu anaongea maneno haya. Yesu akawaambia, chakula changu ndio hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Kwa hiyo Yesu anasema chakula chake yeye anachokipenda, chakula bora chenye virutubisho vyote, chenye kila kitu kwake, chakula bora. Sijui kwako wewe ni chakula kipi ambacho unachokipenda. Kila mmoja hapo ana favorite food. Una chakula kile ambacho wewe unakipenda. Kila mmoja hapo, mwingine anapenda kande, mwingine anapenda wali, mwingine anapenda ugali, mwingine anapenda ndizi. Kama Wahaya, kwenda kwa Wahaya wanapenda ndizi na ndizi na nini. Kwa kila watu. Lakini Yesu anaongea hicho. Kumbuka hapa anaongea alipopelekewa chakula na wanafunzi wake. Baada ya kuwa na maongezi ya mwanamke Msamaria, na kumbuka alikuwa na njaa, na ile njaa iliwafanya wanafunzi waende mjini kutafuta chakula. Na wakati huo huku nyuma akaongea na mwanamke Msamaria na akapokea lile neno la Mungu, na mwanamke Msamaria alipolipokea neno la Mungu, na sasa wanafunzi wake wanamwambia Bwana Yesu aweze kula chakula, anamwambia chakula kile akipendacho yeye. Amina wapendwa, sio ugali, sio wali, sio chochote isipokuwa ni kuyatenda mapenzi ya Mungu wake. Amina wapendwa, hiyo ina maana kumbe kulitii na kulitendea, yaani kulitii neno la Mungu ni zaidi ya chakula tunachokula, ni zaidi ya mahitaji ya chakula. Kwa nini? Katika maisha ya mwanadamu chakula ndicho kitu cha muhimu sana kuliko vingine. Usipokula kitatokea kitu gani? Halo? Nijibu, usipokula kitatokea kitu gani? Utakufa. Tuko sawa sawa? Sasa Yesu kama vile anavyoona ule umuhimu wa chakula katika maisha ya mwanadamu, ndivyo anachoona umuhimu wa kulitii neno la Bwana katika maisha yetu. Kama vile ulivyo muhimu wa kula chakula, ndio umuhimu ule ule wa kulitii neno la Bwana. Na sasa kuna yani hapa kwenye kutii neno la Bwana ndipo naweza nikasema ni kigezo kikubwa cha kukuza mahusiano. Nimesema hapa tendo la kutii neno la Mungu Nini Mungu anamwita Ibrahimu rafiki yake? Ni kwa sababu kwa utii ambao Ibrahim aliuonyesha kwa Mungu wake. Kwanza kukubali kutoka katika nchi ya wazazi wake na kutii sauti ya Mungu, aende mahali ambako hajui anakwenda wapi, ambacho hata wewe ungeambiwa usingekubali. Halo? Tuko sawa sawa? Unaona ni kitu ambacho kilihitaji utii katika viwango vya juu sana. Lakini la pili, kuambiwa amtoe mwanae Isaka kuwa sadaka ya kuteketezwa linahitaji utii katika viwango vya juu, na huwezi ukatii pasipo kumpenda Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote na kwa uwezo wako wote. Kumbuka ndio kiini cha haya. Halo? Ibrahim alimpenda Mungu wake kuliko mtoto wake. Alimpenda Mungu wake kuliko vyote. Ndio maana akawa tayari kutoa. Sasa kumtoa mwanae Isaka, na hilo ni tendo ambalo Mungu anamwita, ukisoma kwenye Isaya 41, anamwita Ibrahim rafiki yangu. Amina wapendwa. Halo? Lakini mtu wa pili kimaandiko aliyekuwa mtu wa karibu sana, rafiki wa Mungu, alikuwa ni Musa. Halo? Alikuwa ni Musa. Mungu, yani Musa alikuwa ni kama rafiki wa Mungu. Maana yake wanaongea ana kwa ana. Si unajua marafiki eh? Marafiki mtakaa, mtachati, mtaongea. Kwa sawa sawa. Yeye unasemaje? Alafu unamwambia Mungu katika hili. Musa na Mungu walikuwa ni marafiki. Yaani Mungu alijenga ule urafiki wa karibu, na ndio maana Mungu anasema haitatokea mtumishi kama Musa. Halo? Yaani haitatokea mtumishi kama Musa, na ni kweli haitatokea mtumishi kama Musa ambaye inaongea ana kwa ana, maana huo ndio urafiki. Sawa sawa eh? Sasa hata katika familia zetu tunaona ya kwamba mtoto yote yule aliyemtii anakuwa rafiki gani? Wa wazazi. Halo? Hapo ndipo naposema kutii neno la Mungu kunatujengea mahusiano yetu na nani? Na Mungu. Mtoto anayemtii mzazi, huyo ndio rafiki wa mzazi. Mtoto mwenye kiburi lazima atakuwa mbali na wazazi. Kwa hiyo ina maana kwamba kumbe tunapotii na kulitendea kazi neno la Mungu, hapo ndipo ambapo tunakuwa rafiki na Mungu wetu. Tunajenga mahusiano na Mungu wetu. Sasa neno la Mungu ni kitu gani kuhusiana na mahusiano yetu? Kitu cha kwanza, neno la Mungu ni maagizo kutoka kwa Mungu kwa wanadamu. Ni maagizo. Kwa kutii neno la Mungu ni kutii maagizo. Sawa sawa. Unaposoma Walawi 22:31 anasema hayo mtayashika maagizo yangu na kuyafanya mimi ndimi Bwana. Maana hayo ni maagizo. Mahali popote pale mtumishi yoyote hata wa serikali anapotii maagizo ya bosi wake, huyo atakuwa jirani na bosi wake. Haleluya wapendwa, mahusiano yake na bosi wake yatakuwa sawa. Ni kutii maagizo. Kwa neno la Bwana ni maagizo. Wangapi wananielewa? Lakini pili, neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Kwa tunapolitii neno la Mungu, maana tunatii ile sauti ya Mungu. Kutoka 19 ule mstari wa 5. Anasema kwamba ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu. Amina wapendwa. Anasema mtakuwa tunu kwangu. Mtakuwa tunu kwangu. Lakini pia tatu, neno la Mungu ni kweli ya Mungu. Ni ile kweli ya Mungu. Tena mtaifahamu kweli na ile kweli itaweka huru. Amina. Ni ile ndio ile kweli ya Mungu. Kwa kulitii neno maana yake ni kuitii kweli. Lakini pia neno la Mungu ndiyo Mungu mwenyewe. Tuko sawa sawa? Halo?
La Israeli. Shida kubwa iliyotokea kwa taifa la Israeli ilikuwa ni kutotii neno lake. Hiyo ndio shida kubwa. Amina wapendwa. Ni kutokutii maagizo. Hiyo ndio shida kubwa. Na tunaona Mungu anaongea mwenyewe kwenye Yeremia 11. Ule mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 8. Mungu anaongea wazi wazi. Anasema, kwa maana naliwashuhudia sana baba zenu. Hapa anaongea siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, hata leo nikaamka mapema na kuwashuhudia nikisema, itiini sauti yangu. Na nimesema kwamba neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Amina wapendwa. Itiini sauti yangu. Lakini hawakutii wala kutega masikio yao, bali walikwenda kila mtu katika ushupavu wa moyo wake mbaya. Kwa hiyo nimeleta juu yao maneno yangu ya maagano haya niliyowaamuru wayafanye, lakini hawakuyafanya. Hiyo ndio shida kubwa. Halo? Na hiyo hapo ndipo mahusiano yanapoburukikia na Mungu wetu. Tuko sawa. Mungu anakuagiza fanya hivi, unafanya kinyume. Mungu anakuagiza, anakutuma nenda kule, huendi. Kwa hiyo shida kubwa ni kutokutii. Sasa shida ya kanisa la sasa ni nini? Hapo tumeangalia shida ya taifa la Israeli. Sisi tuna shida gani? Tuje kwetu sisi. Sisi tuna shida gani? Shida ya kwanza ya kanisa la sasa ni wavivu kusikiliza neno la Mungu. Hiyo shida ya kwanza. Unaposoma Waebrania sura ya 5 ule mstari wa 11, shida ya kanisa la sasa ni wavivu. Mwambie jirani yako, acha uvivu. Na naongea na wale wanaonisikiliza kwenye mitandao ya jamii, ukitaka kuwa na mahusiano na Mungu wako, acha uvivu wa kulisikiliza neno la Mungu. Mwandishi wa Waebrania sura ya 5:11 anaongea maneno haya ambayo tuna maneno mengi ya kunena kwa habari yake, lakini na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Amina wapendwa. Acha uvivu. Hiyo ndio shida. Na ndio maana watu hawaendi kanisani mara kwa mara kwa sababu ya uvivu. Ni wavivu kusikiliza neno la Bwana. Jambo la pili, sio watendaji wa neno la Bwana. Hiyo ndio shida ya kanisa la sasa, sio watendaji wa neno la Bwana. Yakobo 1:22. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi yenu. Maana yake sio watendaji. Tunasikiliza, tunajaza madaftari. Hata wale wanaoandika wanajaza madaftari, wanajaza. Je, huo unakumbuka kuyarejea? Halo? Sasa Yakobo analinganisha sawasawa na mtu anayejiangalia kwenye kioo. Akishajiangalia kwenye kioo, alafu kisha baada ya hapo akafanya nini? Anajiona, kumbe hapa nina nuru eh. Tuko sawa sawa. Kumbe hapa nina nuru eh. Alafu anaondoka anajisahau. Ile nuru yake hata haioni hapo. Kesho tena anakuja, kumbe hapa nina kuna hivi eh. Kwamba kumbe ukisikia tendea kazi. Ndio maana tunasema hakuna uamsho pasipo mahusiano na neno la Mungu, pasipo mahusiano na Mungu. Na mahusiano na Mungu hayawezi kuwepo pasipo kutii maagizo yake, hayawezekani. Lakini shida ya tatu, tupo katika giza nene kwa sababu ya haya mambo mawili ya juu: wavivu kusikia, kutokuwa watendaji. Tumekuwa tupo katika giza nene kwa sababu tumeacha nuru ambayo neno la Mungu. Kumbuka pia tumesema neno la Mungu ni nuru, neno la Mungu ni taa. Amina wapendwa. Kwa neno la Mungu ni taa, kwa sababu neno la Mungu ni taa na tumeiacha ile taa. Haleluya wapendwa. Unaposoma Zaburi 119 105, kwa neno la Mungu ni taa, na kwa sababu tumeiacha nuru, tumeiacha taa, tupo kwenye giza. Ndio maana tunahitaji uamsho. Tupo kwenye giza, tumeingia Na mambo machache niongezee napokwenda kumalizia mahali hapa siku ya leo. Ninayo yako masuluhisho makuu matatu. La kwanza, tambua kwamba Yesu alikuja atutoe gizani, lakini tumerudi gizani tena. Yaani jitambue hivyo. Tambua kwamba Yesu alikuja kukutoa gizani. Yaani Yesu, sababu ya Yesu kuja duniani ili kukuotoa watu kwenye giza. Iko sawa sawa? Sasa kanisa tumerudi kwenye nini? Tunarudi kwenye giza. Ndio maana Paulo anawaambia Warumi, wala msifuatishe nini? Dunia. Maana yake tunarudi kwenye nini? Kwenye giza. Yohana 12:46, mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Maana yake Yesu anataka tutoe kwenye giza, na tumesema neno la Mungu ni taa, neno la Mungu ni nuru, neno la Mungu ni taa. Sasa Yesu amekuja kututoa gizani. Sasa kubali, toka hapo kwenye giza. Jambo la pili, tunahitaji kufanya matengenezo na Mungu wetu ili kuipata nuru. Yaani hiyo nuru huwezi kuipata. Ndio maana nimesema hivi, uamsho bila matengenezo hakuna uamsho. Kwa tunahitaji kufanya matengenezo. Unaposoma Warumi sura ya 13 ule mstari wa 12, Paulo anaandikia Warumi anasema usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Halo? Tuyavue matendo ya giza. Ngoja nikwambie, usipoyavua matendo ya giza na kuvaa silaha ya nuru, uamsho kwako wewe itakuwa ni historia. Uamsho wa kanisa utakuwa ni historia. Na jambo la tatu, tunamhitaji Roho Mtakatifu kutujilia kwa nguvu ili kutembea katika nuru ya Bwana. Huwezi kutembea katika nuru ya Bwana bila Roho Mtakatifu. Naomba Sound of Hope mwe mnakuja hapa mbele. Naomba Sound of Hope mwe mnachukua nafasi sasa. Nataka twende mbele za Bwana siku hii ya leo kupitia kwenye hili ambalo nimesema kwenu kwa kifupi lakini kwa nguvu kubwa. Kwa kifupi lakini kwa nguvu kubwa sana. Tunamhitaji Bwana. Tunamhitaji, tunatakiwa, yani tunahitajika kuwa sisi rafiki wa Mungu. Kama vile ambavyo Ibrahim alivyokuwa rafiki wa nani? Wa Mungu. Amina wapendwa. Tunahitajika kuwa rafiki wa Mungu kama vile ambavyo Musa alivyokuwa rafiki wa Mungu. Lakini tukamwombe Bwana atusaidie ili tuweze kugeuka. Lazima tutendee neno. Hata semina hii bila kuitendea kazi itakuwa ni bure. Anza kuwa mtendaji wa neno, na naomba muombe Mungu, Mungu nisaidie nisiwe tu msikiaji wa neno. Mungu nisaidie kwanza niache uvivu wa kusikia, na la pili, Mungu nisaidie nikawe mtendaji wa neno. Simama wote pale mlipo. Simama wote pale mlipo sasa. Nataka twende tukamsifu Mungu wetu, na baada ya kumsifu Mungu wetu tukamwabudu Mungu wetu, tukafanye maombi haya. Mungu atusaidie kuondoa uvivu wa kusikiliza neno, na Mungu atusaidie tukae watendaji wa neno, watendaji wa maagizo ambayo Mungu anafanya, kama Yesu alivyosema, chakula chake anachokipenda kuliko yote ni kumtii Mungu wake, ni kuyatenda mapenzi ya Baba yake. Basi tukafanya hayo, na kisha baada ya hapo tutaingia kwenye maombi. Pastor Mabrango atachukua nafasi ya kuweza kuendelea.
Haleluya. Haleluya. Basi ni wakati mzuri tunakwenda kumsifu Bwana. Haleluya.
Siku ya leo Bwana, umesema na mioyo yetu, umesema na maisha yetu kwa habari ya uamsho, hata katika eneo la kukutii wewe e Bwana. Nasi tumeona e Mfalme kwamba hatujakutii katika viwango vyako, hatujakutii e Bwana mabwana. Nasi tunakuja mbele zako Mungu wa mbingu na nchi, tukiomba uamsho Bwana, kwamba watu wako Mungu tusiwe wavivu katika kusikia, tusiwe wavivu katika kutenda. Baba, tusaidie watoto wako Bwana. Baba, tuondolee e Mungu wa mbingu na nchi ile hali ya uvivu wa kusikia neno lako, ile hali ya uvivu wa kusikia neno lako Bwana, maana umesema Mungu katika neno lako, ndipo mtakaposikia neno langu na kuyatenda yale yote niwaamuruyo, ndipo Bwana utakapotubariki, ndipo Bwana utakapotuinua, ndipo Bwana utakapotutukuza. Asante Bwana mabwana, maana tunatamani kuwa marafiki zako kama ambavyo ulikuwa rafiki yake Musa, kama ambavyo ulikuwa rafiki yake Ibrahimu. Ndivyo Bwana, ndivyo na sisi tunatamani. Baba, tunaomba uamsho Bwana asubuhi ya leo, tunaomba uamsho Bwana, tukawe watendaji wa neno, tukawe watendaji wa neno, wala si wasikiaji, hadi tukijidanganya wenyewe. Maana umesema muwe watendaji wa neno, wala si wasikiaji. Maana mtu akiwa msikiaji tu wala sio mtendaji wa neno, mtu huyo ni sawasawa na mtu ajiangaliaye kwenye kioo, halafu usahau akisha kutoka kwenye kioo, naye huenda zake. Baba, tunaomba Bwana, tufanye kuwa watendaji wa neno lako, tufanye kuwa watendaji wa neno lako, tufanye kuwa watendaji wa neno lako, tufanye kuwatendea kazi Baba yale tunayofundishwa, yale tunayosoma, yale unayosema na mioyo yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunakemea uvivu, Mungu tunakemea uvivu, Mungu tunauondoa uvivu katika jina la Yesu Kristo. Kila roho za uvivu wa kusikia neno lako, kila roho za uvivu wa kusikia neno lako hazina mamlaka katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo. Twasogea mbele zako e Bwana, twasogea mbele zako e Bwana, tunahitaji neema e Bwana, ili kutenda na kusikia Baba, ili kusikia na kutenda Baba, tunahitaji neema yako katika jina la Yesu Kristo. Roho zote za uvivu Bwana, roho zote zinazokamata akili zetu, roho zote zinazokamata ufahamu Baba, hata tusiweze kuelewa unaposema, hata tusiweze kuelewa Bwana, wala kusikia Bwana unapoita, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuhitaji asubuhi ya leo. Baba, tunakuhitaji asubuhi ya leo. Baba, tunakuhitaji asubuhi ya leo. Tunahitaji neema yako Bwana, tunahitaji nguvu yako Bwana, tunahitaji msaada wako Bwana, tunahitaji uweza wako Bwana. Roho yako Mtakatifu Baba tunamuhitaji, tunahitaji Roho yako Mtakatifu Bwana, ili kutuwezesha Mungu wa mbingu na nchi, ili kutuwezesha Baba kuwa na bidii katika kuitenda neno lako, ili kutuwezesha Bwana kuwa na bidii katika kusikia neno lako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mungu tusaidie Bwana, twahitaji kuwa mashujaa, maana mashujaa wote katika neno lako Bwana walikuwa ni watu wanaosikia neno lako, walikuwa ni watu wanaotenda, kusikia na kutenda Baba. Hiyo ndio hatua nyingine ya uamsho, kusikia na kutenda Baba. Hiyo ndio hatua nyingine ya uamsho. Asubuhi ya leo Bwana, twasogea mbele zako Mungu, tukiamini e Bwana kwamba neema yako ya uamsho itatokea katikati yetu Bwana. Tutakaposikiliza hatutakuwa wavivu tena Bwana katika kusikia neno lako, hatutakuwa wavivu tena katika kutenda neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunaungana na Bwana Yesu yeye aliposema mwenyewe kwamba kuyafanya mapenzi ya Mungu, kuyafanya mapenzi ya Baba yangu, hiyo ndiyo chakula changu, hicho ndicho chakula changu, hicho ndicho chakula changu, hicho ndicho chakula changu. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo, tunasema asante Bwana kwa namna ambavyo umesema na mioyo yetu, kwa namna ambavyo umetufundisha, kwa namna ambavyo umetuhuisha Bwana, kwa namna ambavyo umeleta ufufuko tena ndani ya moyo wetu, ndani ya maisha yetu. Mungu, Umetupa neema tena. Asante Bwana kwa ajili ya uamsho huu katika eneo la kusikiliza neno lako, katika eneo la kulitendea neno lako Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya uamsho huu Bwana. Tunakushukuru Bwana katika jina la Yesu. Asante kwa upendo wako mwingi, asante kwa kutupenda upeo Bwana. Asante Mungu wa mbingu na nchi, umesema nasi Bwana, watu ambao hatukustahili kabisa, lakini umetuvuta kutoka mbali. Mungu, ukitupa chakula hiki kizuri cha asubuhi ya leo tunapoanza na wewe e Bwana, katika jina la Yesu. Libarikiwe jina lako Bwana, katika jina la Yesu.
Ibada yetu, inawezekana uko pale mahali ulipo, una jambo lolote ambalo ungetaka tulipeleke mbele za Bwana kwa pamoja, tukashirikiana mbele za Bwana kwa pamoja, utanyoosha mkono wako pale ulipo, nitafanya huduma ya maombezi kwa ajili yako pale ulipo. Utalibeba jambo lako mbele za Bwana ili Bwana akafanye kitu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama mikono iliyo juu ambayo watu wako wamenyoosha asubuhi ya leo, na hata hawa ambao wanatuangalia katika mitandao ya kijamii wamenyoosha mikono yao. Hivyo sasa Baba, nawaweka mikononi mwako, namweka baba huyu mikononi mwako, namweka mama huyu mikononi mwako, namweka kijana huyu mikononi mwako, namweka kila aliyenyoosha mikono yake, e Bwana, mikononi mwako, maana wewe ndiyo Bwana unayejua haja ya moyo wake. Na Baba, kutana na hitaji la moyo wake katika jina la Yesu. Ninakwenda kinyume na hila zote za adui, nakwenda kinyume na hila zote za shetani, zikaanguke katika jina la Yesu. Pokea hitaji lako, pokea hitaji lako, pokea hitaji lako, pokea hitaji lako katika jina la Yesu. Baba, namsogeza kila mmoja wetu mikononi mwako, maana isogeza ibada ya jioni ya Ijue Biblia. Tutakapokuwa tukichambua kitabu cha Timotheo wa pili, Bwana walete tena watu wako mahali hapa, tukakuone wewe, tukazione nguvu zako, tukaone utukufu wako Bwana ukitutembelea tena. Namsogeza kila mmoja wetu anapoondoka mahali hapa kwa uelekeo mbalimbali, na Baba, tembea na watu wako, tembea na kila moja, utukufu wako Bwana ukafuatane na kila moja katika jina la Yesu. Baba uliye mwema na mwaminifu, Baba tunakuomba haya, wote tuseme amen, amen. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi,